Shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Bidii, nidhamu na kujiamini ndio nguzo ya ufanisi maishani. Haya yamekaririwa katika hafla ya kuwatuza wanafunzi waliotia fora katika shule ya upili ya Gituru iliyoko katika eneo bunge la Kandara katika kaunti ya Murang'a. Fauka ya hayo, walimu na wanafunzi wameelezea hofu yao kuhusu pendekezo la serikali la kupunguza baadhi ya vyuo nchini.
Tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya.
Ni hafla ambayo hufanyika kila mwaka, madhumuni yake halisi yakiwa ni kuwatunuku wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo yao. Na siku ya leo wanafunzi pamoja na wazazi wa shule ya upili ya Gituru iliyo katika eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, wamekusanyika pamoja kusherehekea siku hii.
Nchi yetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima.
Shule hiyo ambayo iko na jumla ya wanafunzi 700 imeweza kupeleka wanafunzi 28 katika vyuo vikuu mbalimbali nchini.
Daima Kenya kipenzi chetu.
Aidha, wanafunzi pamoja na walimu wamekariri kwamba huenda wanafunzi wengi wakaathirika pakubwa iwapo serikali itafanikisha pendekezo lake la kupunguza baadhi ya vyuo vikuu nchini.
One thing I like about this Prize Giving Day is that we are appreciating the effort of the students who have been doing well in their classwork, and even for those students who are here last year, as they have also been awarded.
Kwa maoni yangu mimi singependa wapunguze, maana hii siku za hivi katika huu wakati ambapo tuko, unapata kuna vijana wengi wana hamu ya kusoma, na hivi karibuni ninaamini kuwa watajitokeza kwa wingi na vijana wengi watakuwa wakipita mitihani yao na kuenda hata mbali, si katika vyuo vikuu peke yake. Hata ningependa ongeze katika sekta zingine mbalimbali za kufunza vijana mambo tofauti tofauti, ili angalau waweze kujiendeleza kimaisha, tusije tukapotelea hapa chini.
Tuna furaha kuwa takriban wanafunzi 28 waliweza kujiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo imekuwa hamasisho kwa wanafunzi wenzao ambao wako kidato cha kwanza, cha pili hadi cha tatu, ili waweze kujiimarisha katika masomo na kutia bidii.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu ni kuwatakia kila laheri wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, matamshi ambayo yaliungwa mkono na mfadhili wa shule ambaye pia ni kiongozi wa kidini ambaye alikuwa mgeni wa heshima, akiwataka wanafunzi kuwa wenye nidhamu na wenye kutii kudra za Mwenyezi Mungu siku zote.
Where we celebrate our students who have done well in the past exams and the ones who are continuing. In last year's KCSE, we managed a mean score of 4.8, an improvement from 4.6. We have 28 students going to the university on regular program. We intend to double that this year. We produce a mean score of 6.92, our projection, our target mean score.
Jinsia ya kike wamekuwa wakifanya vyema katika humanities na pia lugha, na wavulana katika sayansi. Lakini kwangu naona yeyote anaweza, jinsia yoyote inaweza. Hiyo ni imani potovu. Kwa hivyo watu wanaamini kutoka zamani imekuwa hivyo, lakini siku hizi tunaona wasichana wakifanya vyema sana.
We are here to encourage our young people, young daughters and young boys, so that we give them the best, because the school is only a launching pad into a world of opportunities, both at the university, at the tertiary colleges, and also as we nurture them to become men and women of integrity.
Yote 9 10 ni kuwa ni dhahiri elimu ndio nguzo ya maisha. Tuzo za shule ya upili ya Gituru zinafaa kuigwa na shule nyinginezo nchini katika kuandaa wanafunzi hawa ambao watakuwa viongozi wa kesho. Njambi Kiboi, KUTV, Murang'a.